Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mfuatiliaji wa New Planet, na wewe ambao umekuwa ukibarikiwa kwa namna moja ama nyingine na huduma hii ya Love of Christ for All Nations, huduma ya Mungu ambayo ameiweka ndani yangu na kunifanya kuwa mhubiri wa injili hii katika nyakati hizi za mwisho, injili ya mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji, wilaya kwa wilaya. Na kwa neema ya Mungu huu mwaka tumefanikiwa kuanza injili ya kijiji kwa kijiji, na sasa tupo mtaa kwa mtaa, na huu ni mkutano wetu wa 10. Tupo hapa na Manditi, tunatarajiwa kuanza siku ya Jumatano mpaka Jumapili kwa neema kubwa ya Mungu. Unaweza ukaona maandalizi tayari pande mbalimbali. Utaona hapa tupo na timu na watu wote wapo hapa. Tumekuwa na mwaka wa baraka sana wa kupambana kuwarudisha watu kwenye ufalme wa Mungu pande zote, na imefika kipindi tunakosa hata muda wa kufanya shughuli ya aina yoyote zaidi ya kazi hii ya Mungu ambayo tumekuwa tukiifanya kwa machozi usiku na mchana. Tulianza mwezi wa 3 tarehe kama 30. Kuna maeneo tumehubiri ya mbali sana ambako ni ngumu sana kufikika, na tumehubiri kwa machozi, tumenyeshewa na mvua, tumeharibikiwa na vyombo, tumepata hasara za mambo mengi kwa ajili ya ufalme huu wa Mungu. Lakini bado hatujapoteza tumaini, bado tuna kazi hii ya Mungu. Na niseme tu, baada ya mkutano huu nitatoa tamko ambalo litanipa mwanga wa wapi naelekea, aidha hapa mjini ama nitakuwa natoka nje ya wilaya hii ya Songea. Lakini kumbuka bado tupo kwenye mkoa huu wa Ruvuma na kuna mambo mengi ya kushughulikia. Na tangu Mungu amenipa wito mpaka saizi nimeshatembelea vijiji zaidi ya 30 kuhubiri, na vijiji viko vingi sana, zaidi ya vijiji 500 kwa wilaya zote mbili, Songea pamoja na Mbinga. Mbinga bado tujaanza sehemu yoyote, lakini tunatarajia mwaka huu labda tunaweza tukaanza kwa mikutano miwili ama mitatu. Wewe ambaye unaendelea kusapoti, kuna watu wanasapoti kwa kutoa michango yao. Tunapata nafasi ya kurekebisha baadhi ya vitu na kula na kununua maiki pia timu. Unaweza kuona watu ni wengi ambao tunazunguka nao kwenye safari moja. Kuna wakati tunazunguka na watu sio chini ya 30, 25, watu 20, tumepungua sana watu 15. Watu wanakuwa wanahitaji mahitaji yao ya kila siku, maana hii ni kazi ya Mungu na tunamshukuru Mungu kwa wote ambao wanasupport. Kuna wakati vyombo vinatuharibikia. Kwa mfano tulipokuwa kwenye mkutano wa Injili Mliayoyo tulipata hasara ya vyombo ambapo tukatengeneza kwa gharama kubwa kubwa kuliko kawaida, lakini tunawashukuru wale ambao wanasupport Injili kwa namna moja ama namna nyingine. Niseme tu Mungu akubariki sana na endelea kusubscribe YouTube channel yetu, kutusupport na endelea kubarikiwa na mahubiri tunayopost huko, tunayowawekea huko kwa neema ya ajabu. Hapa tupo na Manditi na tumeshaanza kufanya PA tangu jana. Tumefanya leo asubuhi na tunatarajia PA nyingine muda sio mrefu. Tunasubiri gari hapa ili tuende tena mtaani kwa ajili ya kuwaalika watu kwenye mkutano huu wa Injili, ambapo tunaamini kwa imani watu watafunguliwa kwa namna ya ajabu kuanzia siku ya Jumatano ya kesho. Tupo na Manditi na tunaamini na Manditi imetembelewa na Mungu na Mungu ametupa neema ya kuwepo mahali hapa. Tumekuwa hatulali usiku wala mchana, tumekuwa tukipitia mambo mengi ambayo hatuwezi kuyasema, tunayahesabu kama ni sehemu tu ya mapito ama sehemu ya changamoto ambazo tumekuwa tukizipitia kwa namna moja ama namna nyingine. Lakini pia niseme namshukuru Mungu kwa ajili ya neema kubwa tumekuwa tukikaribishwa na watu wengi, watu wametupokea vizuri, mwenyekiti wa mtaa, viongozi wote wa mtaa, mtendaji na watu kadha wa kadha wamekuwa wakitupokea kwa ukubwa, kwa moyo wa furaha na amani na upendo. Na mimi kama mtumishi wa Mungu nasema amani ya nchi na iendelee, na kila mwananchi ana jukumu la kuhakikisha kwamba anaitunza amani hii ambayo wengine wanaitafuta. Tunaendelea kuomba kwa Mungu ili Mungu aendelee kutupa neema. Huko tunaendelea pia kupambana Kuwafanya watu waweze kumjua Mungu na kuacha mambo mabaya. Mambo mabaya yanapoachwa na watu ndipo amani inaweza kuendelea na kuwa ikadumu zaidi. Sijui kama tutakamilisha lengo na ile ndoto yangu nilionayo ya Songea Mpya, ama kujaribu kuleta mapinduzi watu waweze kumjua Mungu kwa viwango vikubwa, sijui, lakini ngoja tuone itakavyokuwa. Ngoja tuone. Shalom, shalom.